Eyo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini tukiwa tunaachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Hivi mara yako ya mwisho wewe kuweza ku fake life ilikuwa ni lini? Mimi ninachoamini, naamini mtazamaji wangu uwezo uka fake life. Yaani hata siku moja. Ni vizuri tu tunaishi maisha yetu, tuache kufake maisha, yani tuache kuishi yale maisha ya kuiga ndio dhati na kuweza kufake baadhi ya vitu. Mwanadada Hamisa Mobeto ameingia katika mgogoro mkubwa kutokana na kwamba tunafahamu kabisa juzi kati Hamisa Mobeto alifanya birthday party ambayo ilienda vizuri kabisa kwa sababu waliweza kualika mastaa tofauti tofauti wakiwemo akina Gigy Money, akina Tunda, Whozu and all that. Na ile birthday party ilikuwa vizuri kabisa kwa sababu ilikuwa imeandaliwa kiutulivu kabisa na watu waliweza kumtuza vitu tofauti tofauti mwanadada Hamisa Mobeto. Kama tunavyofahamu kwamba ukiwataja wadada 10 ambao wana mashabiki wengi hapa Tanzania au ambao wana fans wengi, uwezi ukaacha kumtaja Hamisa Mobeto ambaye pia ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz pamoja na Majizo. Tunafahamu kabisa kwamba baada ya Hamisa Mobeto kuwa amefanya ile party, kuna vitu viwili ambavyo inasemekana, sio inasemekana kwa sababu hadi ushahidi tunao, Hamisa Mobeto ameweza kuvifeki. Watu wengi wameongelea issue ya gari, lakini tofauti na gari, kitu ambacho ameweza kukifake ilikuwa ni nguo ambayo amevaa. Taarifa tulizopenyezewa kwa mtu wetu wa karibu, imesemekana Hamisa Mobeto ile nguo alienda kuiomba kwa rafiki yake wa karibu ambaye anafahamika kama Nasra Noti. Nasra Noti na yeye alifanya birthday siku chache zilizopita. Sasa inasemekana Hamisa Mobeto alivyotembelea katika birthday ya huyo mdada aliweza kupenda ile nguo ambayo ameivaa yenye chata za silver, yani material ya ile nguo ni silver in short. Kwa hiyo Hamisa Mobeto alienda kuomba ile nguo na akaivaa katika birthday party yake, na yule mdada alimkubalia. Na ukipita katika Instagram ya Nasra Noti utaweza kuiona hiyo nguo aliivaa katika birthday party yake. Hamisa Mobeto ameweza kukodi nguo au ameweza kuomba nguo kwa rafiki yake ili akatokelezee kwenye birthday party yake. Lakini apart from nguo, kitu kingine ambacho ameweza kukifake ni lile gari aina ya Range Rover. Tumeona kabisa kwenye birthday party ya Hamisa Mobeto kwamba amepewa gari aina ya Range Rover mpya kabisa kwa sababu imefungwa hadi utepe ndio dhati na vitu tofauti tofauti. Kumbe watu wadakuzi au wadaku wanasema hiyo gari ni ya mtu mmoja na imekuwa ikitumika siku nyingi, gari sio mpya ndio dhati, kwa sababu watu ambao ni wadaku au wafuatiliaji wa mambo waliweza kwenda mbali na kumtafuta mtu ambaye ni mmiliki wa ile gari na kusema kwamba ile gari imekuja kwenye birthday party ya Hamisa Mobeto kwa ajili ya kushow off na kuweza kutangaza, yani kuuzia sura in short. Lakini ile gari sio kwamba amepewa Hamisa Mobeto kwenye birthday yake, wala ile gari sio mpya, imekuwa ikitumika siku nyingi na mwenye nayo amekuwa akiitumia kuikodisha kwa watu wenye matukio tofauti tofauti, maybe harusi, maybe wenye safari and all that. Na hii imekuwa sio mara ya kwanza kwa wasichana wa Kitanzania, most especially wale wa Bongo Movie kuweza ku fake life. Tuliweza kumuona madam mmoja hapa miaka kadhaa iliyopita akiwa na fake kwamba anamiliki nyumba, lakini mwisho wa siku ilikuja ikagundulika kwamba nyumba aliyokuwa anaishi ni nyumba ya kupanga, na iligundulika pale ambapo alishindwa kulipa bili ya umeme na mwenye nyumba akaamua kumuondoa kwenye ile nyumba husika. Alichokifanya huyo madam ambaye tutataka kumtaja jina, alihamisha vitu usiku wa manane na kuvipeleka katika nyumba nyingine, lakini mapaparazi waliweza kumchukua na wakamuona kwamba alikuwa kumbe anatuektia, anadai ana nyumba, kumbe hamna nyumba wala hamna nini. Mimi najua una maoni yako, utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.